Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Omar Issa Kombo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 144 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuimarisha uchumi wa maeneo yote ya nchi ili kuweka mazingira yatakayovutia benki na taasisi za fedha kuanzisha huduma za kibenki katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, benki za NMB na CRDB hazina matawi kwenye makao makuu ya wilaya Micheweni. Hata hivyo, wananchi wa wilaya Micheweni wanapata huduma za kibenki kutoka benki za CRDB na NMB kupitia mawakala wa benki, ambapo hadi kufikia Oktoba 2024 kulikuwa na jumla ya mawakala 4 wa benki ya CRDB na mawakala 14 wa benki ya NMB wanaotoa huduma za kibenki katika wilaya ya Micheweni. Mheshimiwa Naibu Spika, uamuzi wa kufungua matawi ya mabenki hufanywa na benki yenyewe. Kabla ya benki kufanya uamuzi wa kufungua tawi jipya, benki husika hufanya upembuzi yakinifu ukiwa na lengo la kuangalia kama kuna uwepo wa biashara ya kutosha ambayo italeta faida kwa benki husika. Mabenki yakishafanya upembuzi yakinifu katika sehemu husika huwasilisha mapendekezo yao kwa Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Benki Kuu haina kizuizi chochote katika suala la mabenki kufungua matawi kama benki husika itatimiza masharti yote ya kufungua matawi kama yalivyoainishwa katika kanuni namba 31 ya kanuni za utoaji leseni za mabenki na taasisi za fedha za mwaka 2014. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kombo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Je, ni muda gani wa mwisho ulifanyika upembuzi yakinifu kwa mabenki haya katika wilaya yetu ya Micheweni? Swali la pili, je, kuna maombi yoyote yamepelekwa ya ufunguzi wa matawi mapya ya benki katika wilaya yetu ya Micheweni, ukizingatia kazi kubwa imefanyika ya maeneo ya uwekezaji inayofanywa na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika wilaya yetu ya Micheweni? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Omar Issa kama ifuatavyo. Lakini kabla ya kujibu, naomba kumpongeza sana yeye pamoja na mbunge wa jimbo la Micheweni kwa namna wanavyopambana huduma za kibenki kupatikana ndani ya wilaya ya Micheweni hasa makao makuu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba uniridhie nijibu maswali yote mawili kwa pamoja. Hadi sasa Mheshimiwa Naibu Spika, bado serikali haijapokea maombi kwa benki za NMB na CRDB kufungua tawi jipya pale wilaya ya Micheweni makao makuu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uwekezaji ambao umewekwa na serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi wilaya ya Micheweni, mfano kama ujenzi wa bandari mpya ya kisasa, lakini na viwanda mbalimbali, na ni eneo husika la uwekezaji. Niwaombe mabenki yetu ya NMB na CRDB na benki nyingine fursa hii waende kuangalia na wafanye upembuzi yakinifu kwa ajili ya kufungua tawi katika makao makuu ya wilaya ya Micheweni. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.